Mradi huu wote ni mradi ambao una miradi minne midogo midogo: jengo la abiria hapa Tabora, jengo la abiria na uwanja wa ndege pale Shinyanga, halafu Sumbawanga tunajenga uwanja wa ndege ambao njia ya kurukia pamoja na jengo la abiria na Kigoma. Mradi huu ni mradi wa muda mrefu kidogo, ulichelewa sana kwa changamoto mbalimbali ambazo sitaki kuzirejea, lakini jambo la msingi kwamba sasa mradi umeanza, na kama tulivyoona kwenye presentation kwamba mradi huu ulitakiwa umalizike mwezi Machi mwaka huu, lakini vyovyote vile haiwezekani mradi huu kumalizika wakati huo. Bila shaka mkandarasi atapewa muda wa nyongeza kutokana na sababu mbalimbali, lakini la kuangalia kwamba baada huo muda wa nyongeza atakaopewa ahakikishe mradi huu unamalizika kama atavyopewa kwenye muda wake wa nyongeza. Ili kufanikisha hivyo, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni jengo. Jengo kujenga halina shida, matirio yote yako pale, kuna mchanga, kuna kokoto, kuna saruji. Kwa vile jengo hata miezi 3, miezi 4 jengo litamalizika. Lakini jambo ambalo linaweza kutuchelewesha na ambalo ni uzoefu umeonyesha hivyo ni vifaa ambavyo vinatoka nje ya nchi. Baadhi ya vifaa hapa naamini vitatoka China, vingine vitatoka India, vingine vitatoka maeneo mbalimbali. Kwa vile wajibu wetu sisi tuliopewa dhamana tuhakikishe kwamba mkandarasi anaoda vifaa hivyo mapema iwezekanavyo. Ikiwezekana hivi sasa baadhi ya vifaa aweze kuwa ameshaika oda ili viweze kutengenezwa mapema, ili viweze kuletwa mapema hapa, kwa sababu vifaa wenyewe huendi kuchukua tu dukani, lazima utoe oda, kiwanda kitengeneze, kisafirishwe, kije Dar es Salaam pale bandarini, halafu vifike hapa. Kwa vile ni muhimu kujipanga kuhakikisha kwamba vifaa hivyo vinaletwa kwa wakati uliokubalika. Hilo la pili. La tatu, mkandarasi Beijing Engineering Construction, hatuna wasiwasi kwenye ujenzi wa viwanja vya ndege. Sio viwanja chake cha mwanzo, amejenga pale Mwanza, amejenga Zanzibar, amejenga Mtwara na maeneo mengi, ana uwezo mkubwa, lakini la msingi kabisa ni kumsimamia vizuri ili tupate value for money. Mkandarasi yote usipomsimamia vizuri, anatafuta kila loophole aitumie akupige. Kwa hivyo naamini meneja wetu una uzoefu mkubwa wa makandarasi wa kuwasimamia na wataalamu wengine wa TANROADS wana uwezo mkubwa. Tuendeleeni kumsimamia mkandarasi kuhakikisha kwamba tunapata value for money na tunapata kazi hii inamalizika kwa wakati. Mimi nimefurahi sana kuona kazi inaendelea, sababu jambo hili tulitaka muda mrefu, tulitaka kujenga jengo la abiria kwa muda mrefu. Serikali imetumia pesa nyingi kujenga ile runway mbili ziko hapa, lakini runway mbili unazo, lakini huna terminal building, sio jambo zuri. Lakini sasa tunakamilisha package yote, kutakuwa na runway mbili, tutakuwa na jengo la abiria, tutakuwa na control tower, tutakuwa na taa, ndege zinaweza kutua masaa 24 kwa siku, siku saba kwa wiki. Kwa vile kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika kwa viwango tulivyokubaliana kwenye mkataba.
Jengo la abiria katika kiwanja chetu cha ndege cha Tabora, kiwanja ambacho ni cha kihistoria hapa Tanzania, tukijua kwamba ni katika viwanja vya kwanza kabisa hapa Tanzania wakati wa enzi za Mjerumani, itaendelea kuifanya Tabora kuwa ni kitengo au ni hub, kama ni kitovu cha uchukuzi na shughuli mbalimbali, sio tu katika reli, lakini sasa hata katika viwanja vya ndege. Kwa hivyo sisi tunakushukuru na kama tulivyokagua na maelekezo yako tunayapokea, na kuanzia leo kama ulivyoelekeza watuletee ile work schedule, tutakuwa tunapitia ile mpango kazi wao kujua na kuhakiki kabisa vifaa vilivyotakiwa kuja ili kazi iweze kukamilika kwa muda. Kwa hivyo sisi tunakuahidi tutakuwa macho yako hapa, lakini pia tutakuwa ni masikio yako kuhakikisha kwamba tunasimamia iweze kwa kadri ya uwezo wetu mradi huu ukaendelea vizuri. Na tunashukuru injinia wetu wa mkoa wa Injinia Mlimaji amekuwa kila mara akipita kukagua na kutoa taarifa, lakini na sisi tutaendelea kuja kuhakikisha kwamba kazi hii inaendelea. Lakini pia tunashukuru kwamba tumepata wana Tabora wanafanya kazi hapa. Tulikuja kamati ya siasa ya mkoa, tulikuta wananzengo wako hapo katika zile kazi za awali, na hakika mpaka sasa hivi wako wachache. Kwa hivyo kila patapokuwa na hitajio, tunaomba wapatikane wana Tabora ambao watatusaidia pia kupunguza udokozi wa vijana kwa ajili ya kukosa ajira, lakini vile vile itakuwa ni fahari pia kwamba Miradi mikubwa inakuja na ajira kweli zinawapata watu wa Tabora.
Tunakushukuru wewe binafsi na serikali ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kuhakikisha kwamba uwanja unakamilika, na sisi kama watendaji tunaahidi kwamba hatutaiangusha serikali yake, tutahakikisha tunasimamia kazi inakamilika kwa wakati na kwa viwango vilivyowekwa katika mikataba. Sisi tunajua anayefanya mradi huu ni Mchina, natoka nchi ya jirani. Kwa maana hiyo sisi tunataka atuachie kitu ambacho ni bora na sio bora kwamba achukue fedha yeye aende China. Kwa hiyo tunakuahidi Mheshimiwa Waziri, tukishirikiana na RI, mara nyingi hapa tunasukumana nao na tunahakikisha kwamba ile product ambayo value for money inapatikana. Zaidi ya yote, naomba msituchoke, nyinyi ndio viongozi wetu. Pale mnapoona kwamba labda hatuendi sawa, msisite kutuchukulia hatua au kutushauri.